Baada ya kukamilisha michezo miwili away, sasa hivi kikosi kimeendelea na mazoezi, na ikiwa leo ni siku ya mwisho ya mazoezi kujiandaa na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mashujaa Queens. Kikosi kipo tayari kama unavyoona, wachezaji wako timamu tayari kabisa kwa mchezo wa kesho. Tusikie kidogo kutoka kwa kocha mkuu Edna Lema Mourinho, anazungumzaje kikosi na maandalizi kwa ujumla?
Nafikiri kama timu tunaendelea vizuri. Wachezaji wote ambao tumepanga kuwatumia kesho wako salama, lakini tuna wachezaji ambao ni majeruhi kwa muda mrefu ambao hawapo kwenye plani yetu sisi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo the rest wako vizuri na wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho kuhakikisha kwamba wanaenda kutafuta point tatu. Ni mechi ambayo ni muhimu kwa sababu tulicheza mechi mbili away na tumepoteza pointi 4. Kesho tunarudi nyumbani na kwenye uwanja wetu nyumbani nafikiri ni sehemu sahihi na sehemu ambayo tunapaswa kutafuta point tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye eneo zuri kwa ajili ya kwenda kutafuta ubingwa msimu huu. Tulipoteza pointi 4. Unajua unapozungumzia timu kama Yanga ni timu kubwa ambayo mara zote mashabiki wanaamini katika timu kushinda. Kwa hiyo kazi yetu sisi hapa ni kufanya mazoezi mazuri, kujiandaa kwa ajili ya kupata point tatu kwa ajili ya timu na kufurahisha mashabiki ambao wanashabikia hii timu. Kwa hiyo wachezaji wote wako vizuri. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri kesho. Na kwa hiyo naomba mashabiki waje kutupa support kwa sababu tupo katika kiwanja cha nyumbani ambacho kila mtu ambaye anaishi hapa Dar es Salaam ana uwezo wa kufika. Kwa hiyo waje kwa wingi kutusupport timu yao.
Sawa, asante coach.
Asante.
Kama ulivyomsikia coach, kikosi kiko tayari kiakili, kimwili, tuko tayari kwa mchezo wa siku ya kesho. Tunaomba mashabiki mjitokeze kwa wingi kuweza kuipa support timu yetu kwa mchezo wa siku ya kesho. Naitwa Martha, mpaka wakati mwingine.